Maiti kupotea mochwari sio kitu cha kawaida. Watu kutandikwa risasi wakiwa majumbani mwao sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo serikali lazima ikiri. Kukiri sio udhaifu, ni moja ya hatua ya uwajibikaji inayoleta na kuonyesha uhimilivu na kiwango cha juu cha ustaarabu katika dunia ya kistaarabu, a civilized society. Kuwa na wito wa maridhiano ambako Uswahilini tunasema funika kombe mwanaharamu apite. Kwenye swala kama hili hakuna funika kombe. Kuna watu wana majonzi, hawajui watoto wao wako wapi, baba zao wako wapi, wake zao wako wapi, waume zao wako wapi. Kuna mke wa Mdude anakusikia leo unasema tuanze upya turidhiane, wakati aliona mume wake akichukuliwa pale, damu zikimwagwa kama kondoo tu pale sebuleni kwake. Katika mazingira yale utaendaje kwenye maridhiano bila kujua wenzetu wako wapi? Tujue wako wapi. Kujua wako wapi na kuwa tayari kuchukua hatua za kuwajibika itasaidia kuleta maumivu ya ghafla, lakini kuleta hatua za uponyaji kitaifa kuelekea suluhisho la kweli. Kwa hiyo ni hoja yetu sisi kama TLS kwamba mchakato wa maridhiano ni muhimu, lakini uanze na ukweli, uwazi na uwajibikaji. Umuhimu wa kuanza mchakato wa katiba mpya ili kuondoa migogoro hii ya kimuundo tunayoiona. Tumekuwa tukiweka viraka vingi kwenye katiba yetu kiasi ya kwamba you patch, you unpatch and patch, kiasi ya kwamba ukiitafuta katiba ya Tanzania ingekuwa ni nguo, ukimwambia mtu hiyo nguo ina rangi gani, hata nyuki anapenda maua, nadhani asingepata sehemu ya kudetect, kwa sababu usingeweza kujua. Kwa hiyo tunahitaji sasa katiba itakayo reflect changamoto za kweli za nchi za kidemokrasia na haya mengine yote tuliyoyataja ya vyombo vya maamuzi, kuzungumza haki za kiraia, haki za kiuchumi, haki za kumiliki ardhi, yaani katiba ambayo ni exhaustive, kwa sababu wengi hawaelewi kwamba wewe unaweza ukamkuta Mmasai ana hasira Ngorongoro ukafikiri ni kwa sababu Mdude alitekwa Mbeya, kumbe ni kwa sababu Mmasai Ngorongoro amenyang'anywa ardhi yake, anaambiwa ondoka kwa sababu ya uwekezaji, lakini anayeletwa anajenga gorofa na kukojoa na kunya kule kule mbugani. Sasa Mmasai na yule anayejenga magorofa na magari 100 anayoingia, nani anahifadhi? Shuka hapa Kigoma hapa, wananchi wanalia kila siku, wanakimbizwa. Yule unaweza ukafikiri ni kwa sababu ameandamana kwa sababu ya tume ya uchaguzi, lakini anaandamana kwa sababu ana uchungu na ardhi yake. He never feels safe. Unasema amehongwa, sio amehongwa, umemnyang'anya. Kuna mtu ardhi ndio future yake. Unamkuta mwananchi kajitahidi kasafisha eneo lake, anatafuta, unafukuza bila kufuata sheria. Tumetoa amri, tumetoa amri, tumetoa amri. Nchi unaendesha amri, wananchi hawaswagwi kama kondoo. Hichi kinachotokea ni dalili ya watu kukata tamaa, kwa sababu uwezo ukamwajiri, anarudi kijijini kwao, anatengeneza shamba lake, unamwambia hili sasa ni hifadhi ya taifa, unamfukuza bila fidia. Haya ndiyo yanayoleta hasira. Watu waliotekwa na kupotezwa wanapaswa kupatikana au taarifa zao kutolewa na kuwekwa wazi kwa umma. Mimi nilisikia wakati watu wakizungumza kuhusu kupotea kwa mtu kama Humphrey Polepole. Hivi mmoja anasema sisi hatukujua. Nimemwona kamanda wa juu kabisa wa polisi anasema sisi hatukujua kwamba yuko nchini. Kwani kuna sheria inamtaka mtu akirudi nchini aseme nimerudi niko nchini? Au nisipotoa taarifa kurudi nchini naruhusiwa kutekwa na kupotea? Haya, wote mmeona ametekwa Polepole, gari lake limeenda kusachiwa bila kufuata utaratibu. Ndugu wanaenda wanakuta gari limekwanyuliwa, milango imefunguliwa ovyo. Hatujiulizi what is happening. Mdude amekamatwa na kutekwa mara ngapi? More than 4 times. Anapigwa, anafanya nini? Hii mara ya mwisho walidhani wamemuua, wakamtupa korongoni, akaokotwa, akanusurika. We all see what happened last time. Haya, nenda kule kina Chochorino kule Mara. Na hili alichagui chama.
Ninapomtaja Polepole ni kiongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi. Wakina Chochorino ni akina nani? Si CCM wale kabisa. Haya, Mdude upinzani, huyu ni Chadema. Kuna Mzee Kanguye ni nani huyu? CCM. Diwani mstaafu. Kuna Azory Gwanda, mwandishi wa habari. Who is safe? Haya mambo wananchi wanataka majawabu. Ndio maana ya serikali, tunalipa kodi itulinde. Na taifa lolote linaanza na uhai wa watu. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la watu kutekwa, watu wanataka majawabu, sio zile siasa za mtu eti kachukuliwa na mpenzi wake. Hakuna mtu mjinga, mwanaume mjinga unaweza ukachukuliwa na mpenzi wako eti upotee ujifiche, familia yako inalia mwaka mzima umejificha. Labda uko umeficha baba, umefichwa huko sijui Keko sijui wapi, haiwezekani, au Tarime, haiwezekani. Mimi nataka kusema ukweli kabisa ni kwamba lazima hata ndugu yangu Muhehe hapa Nyarusi uwezo ukamficha na ushamba wake wote wa Kihehe, uwezo ukamficha kabisa tu, mwambie kwamba uendi kwake, anamuona mke wake analia, watoto wake analia, umemficha, atatoka tu. Atakwambia no it can't be, atatoka. Lakini ni mtani wangu huyu, kwa hiyo namjua ni mshamba, ndio maana nimemwambia kwamba nawajua. Kwa hiyo najaribu kukuonyesha kwamba hii ni shida. Tuko kwenye shida, huu ni mkwamo. Na tume kama ile inapokuja na majibu kama yale, lile ni janga, it's not an ordinary thing. Yaani ukiona tu taifa limeweza kufikia pale ambapo uhai haumati tena, ni janga. Ndio maana TLS ikaona lazima tutoe hii position kama ushauri wetu kwa jamii na kwa serikali kwamba hapa tulipo sipo, lazima tutafute namna bora ya kuondoka hapa, na tuna watu wa kuweza kutuondoa hapa ndani ya nchi, na tukiweza tuwapate nje ya nchi. Tuna watu wenye hii na kesi ya uadilifu wapo, hatutaki kuwatumia. Kwa nini? Tunaogopa nini? Siku zote nilisema waje wafanye watuponye. Uwezo ukaenda kwa daktari unachagua, unamwambia nipe vidonge vya rangi mbili, atakwambia basi jitibu. Daktari anakufanyia evaluation, anakutibu. Kwa hiyo tunaomba hicho kiangaliwe sana. Watu waliotekwa na kupotezwa wanapaswa kupatikana na taarifa zao kutolewa na kuwekwa wazi kwa umma.